Now they ask to be confirmed, and I testify that they are ready. Please be seated.
Basi bwana wa shamba la mizabibu atawaendea wale wakulima, atawatendea wale wakulima nini atakapokuja kwao? Hao wabaya atawaangamiza vibaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomrudishia matunda wakati wake. Kwa baba paroko Father Edward Mlama na chaplain wa shule yetu hapa Father Andrew Omondi, kwa Father Carlos ambaye ni katibu wa jimbo, kwa principal wetu wa shule hii na deputy na staff yake yote, both teaching and non-teaching, kwa wanafunzi wetu wote na haswa wale ambao ni candidates wa confirmation na watu wote wa Mungu waliopo hapa. Pilgrims of Hope,
Together in prayer.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina.
God is good.
I am a witness.
I am a witness.
I walk with him.
I walk with him.
I am getting better and better.
And surely we get better and better when we depend on God. Kwanza kabisa ni kutoa shukrani kwa makaribisho katika siku ya leo ambapo tena ninawatembelea na kuja kuwapa moyo na kuomba pamoja nasi nanyi na pia kuwaombea nyinyi. Mungu aendelee kuwapa neema zake kwa vile zote tunamtegemea Mungu. Pili, kuweza kuwapa sakramenti ya kipaimara hawa ndugu zetu ambao wamejitahidi, wamejifunza na wangependa kuwa kuimarika katika imani yao kama Wakristo. Unajua sakramenti ya kipaimara ni sakramenti ya Roho Mtakatifu, na tunajua ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuimarisha ili tuweze kumwelekea na kumtumikia Mungu zaidi kwa kujitolea. Pili, kuwa mashahidi wake Kristo katika maisha na katika matendo. So wale ambao wameomba wapokee kipaimara, tunaomba ya kwamba waweze kumshuhudia Kristo, sio wakati ujao, lakini pale walipo, vile walivyo pale hapa katika shule yao, waweze kuwa kielelezo cha kazi ya Roho Mtakatifu ambayo inafanya kazi kwa kila mmoja ambaye anakubali. Tumesikia kutoka kwa somo la pili ya kwamba hamna mtu ambaye anaweza kusema Yesu ni Bwana asipoongozwa na Roho Mtakatifu. Inamaanisha kwamba yeyote ambaye anafanya jambo zuri, hilo linasukuma na Roho Mtakatifu. Na yeye anasema hakuna mtu ambaye anaweza kumkashifu Yesu ikiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Inamaanisha mtu yeyote ambaye anatenda maovu, yule ambaye anaenda kinyume na maadili ya kiutu, kibinadamu na maadili na maagizo ya Mungu, huyo ni ya kwamba hana Roho Mtakatifu. Ikiwa mtu hana Roho Mtakatifu ndani yake, ana nini? Ana nini ndani yake? Ana Roho Mtakatifu tena? Mtaka kitu, ana Roho mtaka kitu. Roho mtakachafu, roho wa shetani. Yule ambaye Ni kinyume, ni mzushi wa maovu yote, yule ambaye yeye hakuna lolote jema ambalo angependa litendeke. Na shetani ambaye ni kinyume cha Roho Mtakatifu, mara nyingi anazusha mambo yale ambayo ni maovu, mambo ambayo yanaenda kinyume na hata mwanadamu. Nakumbuka wakati Mungu aliumba ulimwengu, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, akamweka katika shamba la Edeni, akampa sheria, akampa maagizo. Alafu mwanadamu alidanganywa na nani? Alidanganywa na nani? Mnakumbuka alimwambia nini? Alisema, nimesikia, huyo ni shetani, nimesikia ya kwamba mmeambiwa ya kwamba msikule matunda yote yaliyo katika shamba hili. Mungu alisema hivyo kweli? So shetani anaanza kwa kudanganya, hata kusema yale maneno ambayo mtu hakusema. Nimesikia ya kwamba mmeambiwa msikule haya matunda, lakini akasema hapana, tuliambiwa tule matunda yote isipokuwa yale ambayo mtu wa matunda yaliyoko katikati ya shamba. Akamwambia, unajua kwa nini Mungu aliwaambia msikule hayo? Kwa sababu mkikula mtafanana na yeye, na Mungu unajua hataki mfanane na yeye. Hebu jaribu uone. Si walijaribu? Nini ilifanyika? Walionekana kama Mungu? Walionekana kama nani? Kama shetani mwenyewe. Wakafanya nini? Wakaanza kujificha, wakajipata wako uchi, wakaanza kutafuta matawi kutengeneza nguo. So wanasema the origin of clothes is sin. Kuficha uchi wao kwa sababu walikuwa wamedanganywa na nani? Na shetani. Kuna artist mmoja zamani in the 16th century. 16th century. 16th century ilikuwa ni miaka gani hiyo? That is around the 1500, 1500. So huyo artist ambaye alikuwa anachora picha kwa rangi alikuwa anaitwa Michelangelo. Michelangelo alipewa kazi ya kuchora picha za kibibilia katika ukumbi mkubwa wa Sistine Chapel. Sistine Chapel ni pale ambapo unaposikia ya kwamba Baba Mtakatifu mpya anachaguliwa katika huo ukumbi. Ni ukumbi kama hall yoyote, lakini mrefu, alafu kuna roof yake au inaitwaje, paa lake kutoka ndani ni la simiti. So aliambiwa aweze kuchora. Sasa kuchora hilo paa kutoka ndani lazima utengeneze kama kitanda, na wewe unachora ukilala kwa mgongo. Na alichora picha kubwa ambayo inaitwa Universal Judgment. Sasa wale ambao mnajua kufanya googling, nenda mfanye hiyo googling ya the Universal Judgment by Michelangelo, mtaona hizo picha. Sasa yeye akaanza kuchora, alichora kwa miaka 5, for 5 years, Last Judgment. Na yeye alichora kulingana na Matthew chapter 25 verses 31 to 46. Inasema nini? The famous Last Judgment. I was hungry and you gave me food. I was thirsty and you gave me drink. I was naked And you make clothing. I was in hospital, I can see an hospital near here, and you came to visit me. So wanafunzi wa Bishop Sulumeti wanatakiwa wawe na mpango wa kwenda hospitalini kutembelea wagonjwa ili watekeleze the last judgment, ndipo Mungu atawatoa katika last judgment, si ndio hiyo? So mnapenda wagonjwa na mengine kuendelea. Sasa yeye akaanza kuchora. Wakati alikuwa anachora, alikuwa anachora watu ambao walikuwa uchi. Sasa hata Baba Mtakatifu ambaye alimpa hiyo kazi akaja akamwambia, wewe, mimi nilikwambia uchore hukumu ya mwisho, lakini sasa mbona unaweka watu ambao wako uchi? Akasema ya kwamba wewe niache nifanye kazi yangu. Sasa mwisho wake alimwambia, mimi nimechora watu bila Mungu aliwaumba. Watu hawakuumbwa na nguo, because they were innocent. Akasema they were innocent, lakini kwa vile walitenda dhambi, sasa nguo ni kama inaficha dhambi zao. Mimi ukiniambia nichore, ninachora watu ambao wale Mungu aliwaumba. Original innocence, si original sin, original innocence. So hiyo picha iko mpaka sasa. Sasa ukiona watu hapo unaona, but yeye theology yake, mafundisho yake ni ya kwamba Mungu alituumba zote tukiwa safi, tukiwa watu wema. Hatuhitaji kuficha maisha yetu kwa sababu yanafanana na Mungu. Sasa huyo shetani ndio yule ambaye yeye Mungu akisema kitu yeye anabatilisha. Mungu akisema hili yeye anasema lingine. Huyo shetani alimalizia pale kweli? He never finished there. The devil continues to cheat us and deviate us from the right way even today. Ile ambayo tumeona katika somo la kwanza, huyu kijana ambaye alikuwa anaitwaje? Ngoja mkusikia somo la kwanza hapa. Joseph. Mimi ninaitwaje? Ndio hiyo. Na inaonekana ya kwamba Joseph alikuwa amepewa kipawa cha kuelewa, kuota na kuelewa ndoto. Kila ndoto ina maana yake. Na yeye lile ambalo alikuwa analisema baada ya kutabiri ndoto ilikuwa ni kweli. Mungu anaweza kuongea kwetu kupitia kwa mawazo yale ambayo anatuwekea katika fikra zetu. Mungu anaweza kuongea kwetu kupitia kwa masomo yetu. So, in your own studies, in your own thinking, God can speak through that your studies. So when you are careful, when you are attentive to your studies, God could be speaking. Because what are you studying anyway? For grade 10, you are doing what we call pathways. Pathways, and then you become something like an engineer, a surgeon, and so on. So God means to speak to you. God has a plan for you, and that plan goes through what you are doing now. So the language of God sometimes goes through the language of what you are doing. That which you have chosen, that pathway is where God is talking to you as he talks to Joseph through his dreams. So always be attentive. But it's not always everybody who is happy with you. Now that's where human, ukatili wa wanadamu unaingilia. Badala ya kufurahia vipawa vya wenzao, wanaanza kuwachukia. Wanaanza kuwa na wivu. Wanataka kuwarudisha nyuma ili wasiendelee.
Huo ndio ule ukatili. Again, we see how the devil does not like anything that is good. That we can also connect with ourselves in our world, in our society, in our school, in our homes. There are people, even there are students who don't like you to do well. Si ndio? Wakiona unajua hesabu, you know mathematics. Do you do mathematics these days? I thought ilimalizwa. Haina. So, you are good at mathematics. You are probably number one always, and they don't like that. So, when you are not there, they go and they take your book and they tear it. Anajifanya hapa ati yeye ndiye anajua hesabu. Ngoja tuone sasa atajua hiyo hesabu yake. So wanamharibia vitu. Au wakati mwingine wanamfrustrate mpaka hata hana wakati wa kufikiria juu ya hesabu. Unapata mwanafunzi mzuri ameanza kudhoofika katika masomo yake. Kila alikuwa anafanya, kumbe ni wengine wanamhangaisha. So inawezekana ya kwamba shetani anatumia hata wenzako kuweza kukuhangaisha. Inamaanisha ya kwamba ukikubali ya kwamba shetani akutumie kuhangaisha wengine, hata wewe umekuwa nani? Mtoto wa nyoka ni mtoto wa shetani ni wewe ni mtoto wa nani? Usikubali kuwa mtoto wa nini? Wa shetani. Usikubali kuwa mtoto wa nyoka. Tungependa zote kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Na mtoto wa Mungu ni yule ambaye amejawa na Roho Mtakatifu, ambaye anaendeleza wengine. Sasa mnasikia hiyo story ya kwamba Yosefu ambaye alikuwa na kipawa cha kuwa na ndoto na kuinterpret hizo ndoto, alipotumwa na babake aende kuwachukulia chakula wale ndugu zake 11, walipomuona kwa mbali wakasema huyo mwenye ndoto ndio huyo anakuja. Sasa tufanye hivi, tumuue, tuchukue urithi wake, kwa sababu baba anampenda kuliko sisi. Lakini kulikuwa na mmoja pale alikuwa anaitwaje? Ruben. Ruben yeye aliona ni mbaya, akasema tusimuue, huyu ni ndugu yetu, hii ni damu yetu, tukimuua tutamletea baba huzuni kubwa, afadhali tumwache. Na yeye akafanya mpango kama wamemtupa, lakini baadaye aenda akamtoe pale akamrejeshe kwa baba yake. Lakini hawa ndugu waliendelea kuwa na ule ukatili. Walipoona wale wafanyabiashara waliokuwa wanatoka Uarabuni wakielekea Misri, wakasema tumuuze. Walimuuza vipande vingapi? Vya nini? Vya dola? Vya shilingi? Vipande vingapi vya fedha? Okay? Sasa wewe usiniulize sasa fedha ni nini? Fedha ni pesa. Okay? Pesa ni nini? Ni fedha. So tuendelee. Yesu aliuzwa kwa vipande vingapi? 30 vya fedha. So unaweza kulinganisha hilo Agano la Kale na Agano Jipya. Vile ukatili wa watu unaweza kuwafanya hata wanauza ndugu zao, wanauza mali zao ili wajinufaishe kwa hayo. Sasa hayo yanatuhusu pia, yanatuhusu. Mtu ambaye ana roho ya ukatili hapendi mwingine, angependa kumharibia mambo. Shule hii ya Bishop Sulumeti hakuna watu ambao wanaiba, si ndio? Naam, asanteni.
Unapata mtu akiweka vitu vyake mahali ameweka, hakuna mtu anagusa. Vitabu vyake viko vizuri, blouse yake iko vizuri, skati yake mahali ameiweka, ameifua, ameianika, atakuja aipate huko, si ndio hapa? Very good. Yaani naam, mnasema naam au la? Kwa sababu ikiwa kuna watu ambao wanakuja wanachukua vitu vya wengine, wanatoka wapi? Wanatoka mawinguni. Wapi hapo? Shetani mtu anatoka wapi? Si anatoka kati yetu. Nyinyi mmetoka dormitory, mmeenda darasani, yeye anajifanya anatoka kidogo, anarudi dormitory. Wakati watu wako anafanya vitu vyake pale, wewe unarudi unapata vitu vyako haviko. Hiyo shetani alitokea wapi? Hapa hapa hapa, si ndio? Inamaanisha kwamba wewe na mimi tunaweza kutumika na nani? Shetani. Lakini tungependa kutumika na nani? Na Mungu. Ni wangapi wangependa kutumika na Mungu? Shetani afanye nini? Hata wale ambao wanachukua chukua vitu vya wengine wafanye nini? Na warudishe, si ndio? Na wasiguse tena wale watoto wa nani? Wa Mungu, wa Mungu. Watu wanaofanya hiyo basi hawa ni wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akituongoza hatutaenda pabaya, akituongoza tunaenda pazuri. Kipindi hiki ambacho tunaishi cha Kwaresima ndicho kipindi cha kusema ya kwamba sisi hatutaki mambo ya shetani, tunataka mambo ya Mungu. Vile Yosefu aliteswa, lakini Mungu alikuwa na mpango kwake. Kumbe pale ambapo alikuwa anauzwa kungekuwa na shida mbeleni ambaye hakuna mtu alikuwa ameijua isipokuwa Mungu. Anamtuma pale, anaonekana kama anateswa, lakini akifika pale, wakati njaa ilikuja, alichaguliwa kuwa waziri, akafanya bidii, akazalisha mazao na chakula kingi hivi kwamba mataifa mengine yalikuwa yanakuja kununua. Na ni nani alikuwa anawauzia? Yule aliyeuzwa. Sasa Mungu ana mpango kwa kila mmoja wetu. Watu wanaweza kukuona kama mwenye ndoto ambaye hastahili, kumbe Mungu ana mpango kwako. Ule mpango wewe mwenyewe huwezi kuujua, kuona, lakini Mungu anauona. Wengine wanakuona kama mtu useless. Unajua kuna wanafunzi wengine ambao wengine wanawaangalia wanaona huyu ni useless, si ndio? Bure kabisa huyu. Hesabu hajui, Kiingereza bure kabisa, sijui nini hajui, hata kuongea hajui kufanya nini. Sasa wanaona huyu ni bure. Wewe usimwangalie ukaona ni bure. Kuna kitu ambacho Mungu amefanya nini? Anajua juu yake, ambacho yeye mwenyewe anajua atakitimiza kwa wakati wake. Hivyo wewe ukimwangalia dadako au mwenzako ambaye mko na yeye, wewe mheshimu, usimdharau, kwa sababu wewe hujui kile Mungu amempangia. So usiangalie mtu kwa sababu amevalia vibaya kuliko wewe, alafu ukasema huyu ni bure, huyu hawezi kitu. Kwa sababu yeye ametoka sijui familia maskini, yeye hana viatu kama vyako, na unasema huyu ni bure. Usiangalie mtu kwa sura yake, ati huyu ana sura mbaya kama ya nani. Hiyo sura inaweza kuwa na umuhimu kuliko yangu. Okay, kuliko yangu, lakini hata kuliko yako. So wewe ukianza kupima pima watu kwa kiwango chako, yeye hana nywele kama ya, Kama yangu. Huyo ni nani? Uso wake umeparara kama mimi sijaparara. So unapima watu, unapima watu. Wewe unakosa kwa sababu wewe hukumuumba. Nikikwambia uumbe mtu ambaye hajaparara, unaweza? Au nikwambie uniumbie mtu nusu mtu ambaye ana vidole viwili, utaweza? Hapana. Ikiwa wewe hata uwezi hata kuumba mtu nusu, ni wewe ni nani ambaye unadharau yule ambaye Mungu alifanya nini? Alimuumba. Na unafikiri Mungu aliamka hivi akaumba tu bila kujua? Kila mmoja wetu Mungu anatujua, alitupangia. Ndio sababu tunasoma katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu aliumba vitu vyote kwa neno lake. Akasema jua na liwepo, ikawa. Akasema mbingu na nchi ziwepo, zika. Alafu akasema mwanadamu. Alisemaje? Alisemaje? Alisema mwanadamu awepo, mwanadamu akawa. Alifanya nini? Aje? Aje? Kwa udongo. Yaani Mungu aliacha neno lake akachukua tuseme mikono yake, akili zake, juhudi zake na ujuzi wake kuumba mwanadamu. Akasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hivyo wewe sura yako unafanana nani? Kwa hivyo ukitaka kuambia mtu wewe unafanana kama, mwambie wewe unafanana kama nani? Kama Mungu, kwa sababu Mungu alikuumba kwa mfano wa. Sasa msimwambie ati anafanana na mimi, hapana. Anafanana na Mungu, kwa sababu Mungu alimuumba kwa mfano wake. Na yeye akachukua udongo. Inamaanisha mtu akichukua wakati wake akianza kuchonga kitu au nini, inamaanisha ana muda na hicho kitu, ana muda na huyo mtu. Ukiambiwa uchore picha, lazima uchukue muda wako, ama inamaanisha kwamba unaanza kutumia akili zako, unatumia ujuzi wako, unatumia nguvu zako, unatumia kalamu zako, unatumia kala zako. Hata unaweka kala zako zote hapa, unachagua hii, unaweka, unachukua ile nyingine, alafu unasonga nyuma, si ndio? Wale ambao wanafanya art and design, unaangalia, unaona ile sio mzuri, unaenda unachukua kalamu nyingine, fanya hivi, sijui brush, alafu tena unaweka na unarudi nyuma. Sasa mimi nafikiri ya kwamba Mungu alifanya hivyo, kachonga kachonga, anarudi nyuma, anaangalia hapa haijakuwa ile sikio halijakuwa vizuri, anarudi anaguza hilo sikio, alafu mwisho wake alifanya nini? Akampulizia pumzi yake, akawa kiumbe hai. Nenda usome hicho kitabu cha Mwanzo, akawa kiumbe hai. Kwa hivyo Mungu alichukua muda akakuumba. Hiyo pua yako Mungu alichukua muda akaiumba. Sawa sawa? Yeah. So usidharau hiyo pua yako au hiyo midomo yako. Mungu alikupangia. Na ikiwa Mungu alikupangia, hangekupangia akuumbe akuache hivyo bila mpango. Inamaanisha ya kwamba Mungu ana mpango kwako. Alikuumba ili ufanye nini? Wale ambao mnaenda kupokea kipaimara, Mungu aliwaumba mfanye nini? Kwa nini Mungu alikuumba wewe? Why did God create you? To sit there. Si ndio hiyo mlijifunza kwa Catechism? Why do you think God created you the way you are? Why did God create you? Yes? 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 Yeah, you are doing well. It seems the choir knows more than everybody else. Yes. Oh, nyinyi mlijua ni vile tu mmeachia kwaya. So, walisema nini?
To love, answer vizuri. Before you love, you don't, there's something else. Walifanya nini? No. Ukiniambia hivyo mimi utaanguka. To know him. First of all, you have to know God. God. Okay, to know him, to love him, to serve him, to worship him. Hapo sasa msiponiambia mmenoa. To take care of creation, eh? Eh? Okay, nyinyi kimya, kimya, yes. To do what? To procreate. And then wewe mlikuwa mnasema nini?
To live with him forever in heaven.
What?
To live with him forever in heaven.
Once we are there is a limit to this world. Okay? So after we have done all that which is good, what happens next? Yeah, dying is an activity of the human person. To go where after we have died? That is what they are saying. To live with him in heaven. In heaven. So our destiny is where? Heaven. But for us to go to heaven, what do we do? To know him, to love him, to serve him, to worship him, to take care of the environment. And after we are done, what do we do? We go where? Even if we die or we don't die, we go where? That's what Jesus was saying, then to gain eternal life. To gain eternal life has nothing to do with the death. That's why Jesus Christ, who died and he rose from the dead, he showed us that there is life after life. Yes, there is life after
life.
Which life? This one we are living now. And then when we die, where do we go?
Heaven.
Exactly. What is that? Eternal So we get life after
life. life.
That is an accident. It's an accident. That's the only way of going. So you can't say that, I'm going to Kakamega town, and you start talking about the road. The road is only leading you to Kakamega. What's your destiny? After Bishop Sulumeti, where are you going? So when we ask, how do you get to Kakamega? Then I go to the tarmac, and then I go to where? And then I turn right, I turn left, then I reach Kakamega. So stop talking about the roads. You talk about where you are going. Your destiny is God. God, Jesus Christ has shown us the way. So, and that's why he says, let us not be evil-minded. Let us not be evil-minded. Let us not think of others wrongly. That's why he says, this man, he cultivated a shamba. He put his whatever vines there. And when they were ready, he sent workers to go and bring the harvest, and they were killed by the workers. He sent another team of workers, and they killed them. So he said, let me send my own son, because they will respect my son. But the people who have evil mind, people who have evil intentions, they say, let us kill him, and this will be our inheritance. The question is, when the owner of the shamba comes, what do you think he will do to these evil workers? What do you think he will do? The gospel says he will bring those wretched workers, whatever it is, evil workers, to an evil end. And he will remove them, and he will put the right people who will get him the fruit at the right time. Now ask yourself, are you among the evil workers Or you are those people that Christ says, I will put them to bear fruit at the right time. Who are you? Wewe ni nani? Mimi ni nani? So what we are given to do in this world is to do the right thing and bear fruit, and God will always give us his blessings. So being in school is bearing fruit. Doing the right thing in school is bearing fruit. Showing a good example is bearing fruit. Working hard is bearing fruit. Having discipline is bearing fruit. Respecting others, regardless of where they come from, is bearing fruit. So we are being told, let the Holy Spirit guide us and not the evil spirit. Let God lead us and not the devil, so that we do the right thing and we build a community of people who recognize God as their creator, as their protector, and as their guide. We are here for the Form 3 and Form 4. You have been here for 3 years or 4 years. Form 3, you are the last of that system. Behind you, there is no Form 2. You are thinking, so, mwende mbele, nendeni mbele na mumalize. And I think the government will be very lenient to you. Because you have nowhere to repeat, they will make sure you go ahead. But don't wait for the government to make you go ahead. Go ahead. Work hard, okay? Study hard. Usikae hapa, mimi najua ya kwamba nitapita mtihani kwa sababu after all we are the last. Utakaa huko, ukae huko, upate ya kwamba una. So your certificate is that one of the last system of KCSE. So kwa heri, nendeni vizuri. Msome vizuri. But now I'm concerned about grade 10. Grade 10, umeingia tu pap, na in 3 years time you are going away. Unaenda wapi? So it means, there was a time when we were coming to Form 1, then we can see Form 4 is very far. So Form 1 we relax, we used to relax. Unakaa tu, unaangalia shule, unaangalia wengine, so unajaribu chakula. Kwa grade 10 hiyo hakuna. Grade 10 you are like you are in form 3. Mimi nimesema form 3. Okay, form 2. So what does a form 2 do? The form 2 begins to wake up. After form 1, she begins to wake up. Haya, kumbe form 4 iko karibu eh. Ngoja nianze kufanya. If you don't start now, you are not going to pass. So, grade 10, hit the ground running. That's what the English say. Ukianguka hivi, kimbia. Ukizaliwa hivi, tembea. Hakuna mtu atakungoja ya kwamba utambae, utembee, ukimbie. Get running because you have got no time. But run with God. Don't run alone. Don't forget God. Forget who? Satan. I wish you well, and those who are going to be confirmed, may the Holy Spirit be your guide. As you go ahead, be good Christians, be witnesses of Jesus Christ, show that witness here and elsewhere. God bless you.
Wanafunzi ambao wanaenda kupokea sakramenti ya kipaimara, njooni hapa mbele pamoja na wasimamizi wao wawili.
My dear candidates for confirmation, welcome. As you have requested that you be admitted to receive the sacrament of the Holy Spirit, you've already been cleansed of your sins through baptism, and you are about to be strengthened by the gift of the Holy Spirit, who makes you strong witnesses. And now we have to remember our baptismal vows when we rejected Satan and put our faith in God, that we continue to reject that devil as we have talked here, and stand strong in our faith through the Holy Spirit. I ask you, do you renounce Satan and all his works and all his empty promises?
I do.
Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth?
I do.
Do you believe in Jesus Christ, the only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered under death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father?
I do.
Do you believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who today, through the sacrament of confirmation, is given to you in a special way, just as he was given to the apostles on the day of Pentecost?
I do.
Do you believe in the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting?
I do.
Do you?
I do.
This is our faith. This is the faith of the church. We are proud to profess it in Christ Jesus our Lord. Amen. Dearly beloved, let us pray to God, the Almighty Father, for these his adopted sons and daughters, already born again to eternal life in baptism, that he will graciously pour out the Holy Spirit upon them, to confirm them with his abundant gifts, and through his anointing, conform them more fully to Christ, the Son of God. Almighty God, Father of our Lord Jesus Christ, who brought these servants to new birth by water and the Holy Spirit, freeing them from sin, send upon them, O Lord, the Holy Spirit, the Paraclete. Give them the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and fortitude, the spirit of knowledge and piety. Fill them with the spirit of fear of the Lord, through Christ our Lord.
Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Be sealed with the gift of the Holy Spirit.
My dear brothers and sisters, let us now humbly pray to God, the Almighty Father, and be of one mind and in our prayer, just as faith, hope, and charity, which proceed from His Holy Spirit, are one.
Sala kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Baba wetu Mtakatifu, maaskofu wote, mapadri, watawa, ili ya kwamba Roho Mtakatifu akaweze kuwashukia na kuwaimarisha katika imani, ili waweze kuliongoza kanisa kwa njia ya utakatifu. E Bwana, tunakuomba.
Sala kwa ajili ya taifa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, twaja mbele zako tukikushukuru siku ya leo. Twaleta taifa letu mikononi mwako, waongoze viongozi wetu ili waweze kutuongoza kwa hekima na haki, ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Ee Mungu Baba, twaomba.
Sala kwa ajili ya mahitaji. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunazikabidhi mahitaji zetu zote mikononi mwako, zote za kimwili na za kiroho. Ee Baba, twakuomba. Sala kwa ajili ya watahiniwa wa mwaka 2026. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na wakabidhi watahiniwa wetu wa mwaka hii, uweze kuwabariki katika masomo yao ili waweze kufuzu katika mtihani wao wa kitaifa. E Baba, twakuomba.
A prayer for our community. For the Lord, we come before you this day. We dedicate our community unto your able hands, the community of Bishop Sulumeti Girls, Kakamega High School. Lord, we pray that may you grant us peace as a community. May you be with us, provide us with knowledge and understanding. My God, I pray that may you bless our teachers who are our mentors, bless our parents who provide for us, and also our guardians. Lord, hear us.
Sala kwa ajili ya roho ya marehemu mtumishi wa Mungu Askofu Sulumeti. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante kwa maana wewe ni Ebeneza. Tunaikabidhi roho ya Askofu Sulumeti mikononi mwako, ukaweze kuzikumbuka kazi alizofanya katika shule hii, katika kanisa takatifu Katoliki, na ukaweze kuipumzisha roho yake mahali pema peponi. Ee Bwana, twakuomba.
O God, who gave the Holy Spirit to your apostles, and willed that through them and their successors, the same Spirit be handed on to the rest of the faithful. Listen favorably to our prayer and grant that your divine grace, which was at work when the gospel was first proclaimed, may now spread through the hearts of those who believed in you, through Christ our Lord.